Hardly any will deny Odinga has to a great extent altered his approach to politics ever since his infamous March 9th handshake with President Uhuru Kenyatta. He has since been keen to detach himself from any controversy. On Sunday, the ODM leader was fighting reports claiming his squad had schemed to have the cabinet reshuffled. The reports that were published in sections of the media indicated that President Kenyatta may be forced to sack some of the cabinet secretaries in connection to corruption. In effect, the reports claimed that a number of Odinga's allies will take up those positions. Through a statement, Raila has termed the reports as malicious, retrogressive and diversionary, and merely meant to undermine the war on graft. Raila says he takes great exceptions to this attempt to use his name to provide refuge to the corrupt by implying that the crackdown on graft is merely an attempt by him to take his people into government. On Saturday, Odinga had also been forced to shed light on his stand on much talked about referendum, denying claims he was agitating for constitutional change. Even so, members of President Kenyatta's Jubilee Party are adamant that the former Prime Minister must henceforth stop demanding review of the constitution.
Juzi tulikuwa na uchaguzi, tukafanya campaign, tukamaliza na tukachagua viongozi wetu. Sasa tukileta mambo ya referendum mwaka huu, kuna kazi tutafanya?
Hata kama ni mambo ya referendum, iwe ni mwaka huu, iwe ni mwaka huo mwingine, it will derail us from our core agenda of transforming Kenya and changing people's lives. Let us focus on that.
Mambo kuhusu referendum, tumesema kama Jubilee tuweke kando hiyo, tutayasemea kule mwaka wa 2022 na huko mbele.
Kwa wale ambaye hawajui vile katiba saa hii inasema, kabla uchaguzi kuna kitu inaitwa pre-election agreement. Mnakaa chini na wale mnafikiria mnaweza shinda pamoja, mnagawana madaraka. Na hiyo ndio ile kitu iko kwa katiba saa hii. Hatuhitaji katiba mpya hata kidogo.
Saa hizi the president ameset agenda ya vitu nne. Those four agendas hatuwezi kufaulu kama tutarudi kwa siasa saa hii. I can assure you for free. So we must choose either we want development or we want politics.
Odinga's core principles in NASA are in the meantime calling for an all-inclusive approach to the Building Bridges initiative.
Hata ikiwa kuna ile team ya Building Bridges Task Force ambayo ilikuwa gazetted, hiyo ni sawa, lakini tunataka genuine national dialogue ili Wakenya wote wahusishwe kwa yale ambayo yanatukumba na sisi wote tupate suluhisho tukiwa Wakenya.
Yetu sasa amesalimiana, hata haongei mambo ya electoral justice. Imekwisha. Na wahenga walisema, when a noisy dog keeps quiet, you know it's chewing a huge bone.
Ni vizuri tuwapatie the benefit of the doubt ndugu zetu Mheshimiwa Rais Uhuru na ndugu yetu Raila Odinga. They started it rolling. And I know because of the way it was done, ilionekana ngumu wakati ule. Lakini sasa National Prayer Breakfast ikafanyika Alhamisi iliyopita, hii Alhamisi hii. Na mimi mwenyewe mliniona kwa runinga nikisema I wish my brothers Weta na Mudavadi were there because maybe their language will be different.
Speaking at a church service in Athi River, the group led by Kalonzo Musyoka and Musalia Mudavadi intimated that other members of the opposition are willing to support ongoing efforts to unite the country by the president and Raila as long as their issues are brought on board. Eric Biegon reporting for Channel 1 News.